Yeah, ni aje wadau, acha tuende tumake hii vida. Leo nataka kuwaonyesha kule wanafichanga nzime hizi lights, ndio save energy. Leo nataka kuwaonyesha kule wanaekanga hizi jobs za acha tuingiweka ka room ketu ka ofisi ketu, naona kaka kitanda. Hindi ka ofisi kangu, huku ndio nafanyanga YouTube. So acha nifix hii kamera hapa hivi kiasi. Impromptu video lakini. So vipi wasee? I hope mko poa. So yeah, leo video ya leo nataka kuonyesha vile kule jobs za hizi jobs za UK ziko. Kule hizi jobs zenye zinapeana visa sponsorship, eh? Wasa wanaita jobs za work permit. Kule ziko, kule unaweza zipata. So mostly kwa hii video ya leo naenda kuonyesha websites zenye zina list hizi jobs za kusponsor na vile ya kuzi-identify, juu watu wengi hawajuangi kutafuta jobs zenye ziko na visa sponsorship. So unapata msee hapo Kenya unatafuta tu jobs in UK, itakupatia jobs zote na si jobs zote zinapeana visa. So hii video ya leo ni ya kukuonyesha vile ya kuidentify hizi jobs zenye ziko na visa sponsorship zenye zinaweza kukuleta. Na kwa hii video juu nataka isikuwe refu sana, ilikuwa tu kitu impromptu, naonyesha tu kule hizo jobs ziko na vile ya kuzi-identify. Alafu kwa video ingine yenye itafuatilia nitaonyesha vile ya kuapply na vile ya kuweka CV yako ikuwe format ya UK, format yenye watu huku wanaweza elewa. So juu inakuanga tofauti, ni the same juu obviously hapo East Africa tulicoloniziwa na UK, so most things ziko the same. But nimerealize si the same sana. Kuna vitu zingine huku hivi watu wanakuanga wanatafuta, employers huku wanakuanga wanatafuta uweke kwa CV yako. So na mostly hata ziko related na kile umesomea. I think kile umesomea huku ni only probably ni only like 20% ya CV yako, haidetermine kama utaget job ama hautaget. So inategemea tu vile umejipresent. So huku hivi hata job za huku most advertisement hata waitishangi ati degree ama diploma ama nini, hawaitishangi. Most adverts hautaona wameitisha vitu kama hizo, wanataka tu uji-explain. Huku UK kuna very high percentage ya watu wenye hawajaenda university but wanafanya professional jobs. Jobs kama za IT, programming, jobs kama za blue collar, upishi, plumbing, nini. Kuna watu hawajasomea degrees but wako na hizo jobs na ni maprofessional na wanatambulika kila mahali. So jobs za huku ni skill based, si education based, si knowledge based, ni skill based. Kile unajua kufanya unaweza waonyesha vile inafaa kufanywa, si unaweza wakramia urecite hii ndio process yenye inafanywa fanywa, vile si Kenya tunafundishwa kwa shule kukram vitu. Huku ni vile unafanya. Hata interview ukienda wanakupatia like case scenario na unafanya the actual job hapo kwa interview ya kile unataka kufanya. So ukiapply job za huku, kile unafaa ku concentrate ni vile uta showcase skill yako. Hata kama una apply through online, ujaribu vile uta showcase hiyo skill yako, waone wenyewe mse anajua kile anafanya. So wacha tuende kwa hizi ma website zenye ziko na hizi jobs, nionyeshe vile wanaziekanga, vile wanazi advertising. So tuende hapa kwa browser yetu leo. So leo nataka tuende, wacha tuende ya kwanza yenye najua kabisa. Ya kwanza yenye najua kabisa inaitwa Indeed. Indeed. So una search to Indeed UK. Na ndio hii utapata hapa. So una click hiyo ya kwanza, Indeed Job Search, na imeshafungua hiyo website. So kwa Indeed Job Search, kama unatafuta job ya UK yenye inakupatia visa sponsorship, work permit, hiyo visa yenyewe inaitwa Tier 2 visa. Tier 2 visa.
So hiyo ndio work permit ya huku hivyo vile inaitwa. So ukikuja hapa kwa kutafuta job, kila job unatafuta, make sure mwisho ya hiyo job umeandika tier 2. So kama unatafuta, wacha niandike hapa, kama unatafuta job kama gani sasa, unajua mimi sitaki kuweka, wacha tuweke job enye mimi hufanya, chef tier 2. Hivyo hivyo ndio vile una search ndio ifilter jobs zenye ziko na hiyo visa sponsorship. So nime search, ndio hii imenitolea jobs hapa. So jobs ndio hizo mingi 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 hapo hivyo. So wacha tuklikie kwanza tuone kama iko na hiyo work permit visa sponsorship. So ndio hii hapa tumefungua, ndio hii hapa nimefungua. So kile tunatafuta hapa ni tier 2. So unaona hapa hivi wameandika now offering tier 2 skilled worker visa sponsorship. Hii inamaanisha hii job iko na inaweza kukupatia work permit visa sponsorship. So tuende kwa requirements moja. So wacha tupitie tu hiyo job yote. Hii ni junior sous chef. Wacha tupitie tu job description tuone vile wanaweka. Uta notice hapa hivi hawaitishi any qualifications ama nini, ni skill based. So what's on offer, unaona competitive salary, 42 hour week, free accommodation if needed. Job zingine zinakupatia free accommodation, si zote, inakuanga a bit rare huko UK kupewa accommodation, but ziko. Hii ni moja yazo. Straight shifts, meals on duty, unapewa food job, unapewa pia uniform. Staff incentives ni kama ma discount scheme, vitu kaa hizo. Huku hivi ukiofanya kwa kampuni wanakupatia ma discount scheme, wanakupatia kama kakadi. Sijui kama niko na moja hapa hivi. Hapa sina kadi. Hapa sina kadi, niko na tu membership ya Shylock. Juu nanunuanga vitu mob. So wanakupatia kakadi, ukienda any place enye iko patia hiyo membership, unapewa discount up to like hata 50% discount, 20, 10 discount, kila kitu unabuy ukionyesha tu hiyo card, hiyo membership card, unapewa discount. So hizo zinaitwa staff incentives. Staff incentive ingine ni kama kuna na cycle to work scheme. Najua sisi watu wa East Africa, Kenya huko, ukiona mtu anaendesha baiskeli kuenda job, automatically mnaassume umse ni maskini nini nini. Huku majuu bike ndio the main mode of transport, baiskeli. So hiyo mentality pia yetu ya ukikam huko ati kuendesha baiskeli ni umaskini, hiyo utawacha huko huko home. Juu huku hivi hiyo ndio the main mode of transport, na government ina incentivize kutravel na baiskeli, na inakusave pesa pia, haulipi pesa ya fuel, na pia ina kuincrease health yako juu una exercise indirectly. So hiyo ni kitu mnafaa kuzoea pia. Alafu kuna pension scheme, alafu kuna 28 days paid leave, kuna ongoing training and development. Job za huku UK zote ukiingia job tu hivi from day one unaanza kusomeshwa. Hata watahengu jua umesoma nini ama umesoma nini, wanaanza kusomesha afresh like vitu zenye zinahusu hiyo job, na unapata like qualifications, makaratasi tangible zenye unaweza tumia anywhere. Kuna wana hizo ma staff discounts, vitu kama hizo, room and discounts at over 6,000 hotels, hizo sasa ni hizo ma staff benefits. Alafu hapo umeweka now offering tier 2 skilled worker visa sponsorship. If you already have a skilled worker or tier 2 visa, you do not need to reapply. So hii ni kama ya watu kama mimi sasa, already niko na hiyo tier 2 visa. So hakuna haja wani applyie tier 2 skilled worker visa. Hiyo na apply tu hivyo na napewa job. So if the above sounds of interest, then we would love to hear from you. Please apply by forwarding a copy of your current CV. Your job ni full time, salary ni £32,000. Hii ni domob sana bro. Hata huku UK hii ni domob sana. Hiyo ni kama £2,500 a month. Hiyo ni domob sana. So In the next video pia nitakuonyesha like living expenses in ukitumia various salaries huku UK, kuanzia na the lowest scale salaries na salaries za juu, yani example ya living expenses na bills zenye unalipa. Pia naenda kwa highlight like bills zenye nalipa kwa hii hao yangu, stima, maji, vitu kama hizo. So make sure umesubscribe na ume click notification button. Nakumbuka bado kuna kale ka giveaway. Siwezi sema ni vida gani inakuja, but inakuja once a week, any random video, so make sure una watch vida zote. Na this time sitaisema juu nime notice watu wana fast forward tu hadi mwisho kusikia hiyo secret word, alafu watype hata haja watch vida. So this time naenda kuitype kwa screen, siendi kuisema, naenda kuitype kwa screen. So kama mwenye ana watch vida ataisoma na itype hapo, then utaingia utagongwa na hiyo M-Pesa. Lakini yeah, this time siendi kuisema ka last time, juu watu walikuwa na fast forward tu hadi huko mwisho. Turudi kwa hii job, 32,000 per year, inakupatia company pension, 8 hour shifts Monday to Friday, weekend availability na supplementary tips, vitu kaa hizo. So hii ni job moja yenye inapeana hizo visa sponsorship. Wacha tuende kwa job ingine. Wacha nitoke hapa kwa chef, wacha niende kwa vitu job ingine, financial controller. Nataka kucover at least sectors wide, muone vile hizo jobs huadvertisiwa. So financial controller, wacha kwanza ni check kama inapeana visa sponsorship hapa. Acha tuone, hawajasema. Kwa hii hawajasema. So wacha tu search job ingine. Hapa nilikuwa nimeweka chef, wacha tu search. So unaona kama hii nime search tier 2 na hapa hii job imetoka kwa hizo results, lakini hapa kwa description yao wameweka you must provide proof of right to work in the UK. Hii inamaanisha hii job haina work sponsorship. Ukiona wanakuambia you must provide proof of work sponsorship, inamaanisha hawakupatii hao wenyewe. So hii job unatupilia mbali, unaenda kwa the next job. Kile tunatafuta ni statement inasema we will provide you with tier 2 work visa sponsorship. So wacha tutende industry ingine. Watu wameni text mostly wako, wacha tuende watu IT, watu wa IT, programmer, software engineer, software tier 2, software, hiyo nikae tu, wacha tuweke programmer. Ama wacha ni type 2 tier, wacha ni search 2 tier 2 sponsorship nione job zenye zitatokea. Ndio tusikuwe tunatafuta by industry sana. So obviously most zitatokea ni hizi za manurse, juu hizo ndio wanakuanga wanatafuta kabisa kabisa. So na waikangi hata description. So unaona kama hii ni staff nurse day and night shifts. Na huku UK kumbuka night shift inalipa more. So kama unawezana hiyo, yani kufanya job usiku alafu ulale mchana, utakuwa unapata more money. But si kitu poa sana hiyo, ni yani si as in kama unapenda hiyo lifestyle ya kufanya job usiku na kulala mchana, itawork sana kwako na itakulipa a little bit more. But sometimes inaweza kuumiza mahali pengine. So yeah, ni kitu tu ya kufikiria. So kama hii job ya nurse hapa, so kile tunatafuta ni tier 2 sponsorship. Statement inasema this job offers tier 2 sponsorship, na sioni hapa kama wameweka, but at least jua job za medical anything zote zinapeananga tu hiyo work visa. So kama umesomea nursing, hata kama ni diploma, by the way, si ya watu wa degree ati nini bro, kama umechapa diploma ama kama uko na certificate in anything healthcare nursing na umefanya at least 1 year kwa hiyo kazi iko related na unaweza andikiwa like recommendation letters from your previous employers, apply hizi vitu, utachukuliwa. Hawajali, wanataka tu at least mtu anajua kile anafanya. Hii ni chef pia inaonyesha sponsorship hapa.
Registered nurse. Hizi vitu mingi maana ni za nurse. Wacha natafuta vitu zenye, aha, support worker. Support worker. So support worker hii ni ya watu tu wa kuchunga wasee tu generally, ama kuchunga watu wako na disabilities, vitu kama hizo. Ni kama nursing but si ile nursing nursing kabisa. Support worker ni ya like kuchunga tu wasee wenye wako vulnerable, watu wazee, but si nursing. Watu wazee in terms of like mental health, ama watu wenye drug addicts, alcoholics wenye wana recover, watu wenye wako rehabilitation, vitu kama hizo. So hiyo ni support worker, kusaidia tu hizi vitu. Hiyo inakwanga kama nursing pia. Na pia hiyo inapeana hiyo visa sponsorship. So ukiona hapa wameandika, wameiweka clearly, hii job ni contract, ni full time na roles on days and night shift, tier 2 sponsorship is provided. So kile unafaa kutafuta ni jobs zenye zimeandika clearly kwa description, tier 2 sponsorship is provided, na hizo ndio unafaa kuapply. So kama job description haijasema ina provide tier 2 sponsorship, hata usibother kuapply, hata hawatakujibu sometimes. Yeah, but huku UK hawa recruiters wanakuanga polite sana, yani hata kama huja get job watakujibu na wakwambia, "Hey, hujapata hii job kwa sababu ya hii, ya hii na hii." Si kama hawa recruiters wa Kenya bana, unatuma CV, mtu ananyamaza, anaenda ananyamaza kabisa, hata hutajua kama walipata ama hawajapata. But huku hivi hata kama mko applicants wengi aje, kama hujapata hiyo job lazima utapata regret letter, kusema "Unfortunately we are not able to take you, this and this happened," ama this and this. Watakwambia reason ndio hata wewe mwenyewe utaweza kufix, like kile kama wamesema, "Hey, you did not meet this certain qualification," at least unajua unaweza enda utafute. So hiyo ndio inakuanga kitu poa na recruiters wa huku. So support worker, unaona hii already wanapeana hiyo tier 2. Wacha tukuje tuone kwa job description vitu zenye wanaitisha. Kumbukeni nilikuwa nimewashow job za huku hivi hawajali umesomea nini, wanataka kujua kile wewe unajua, like kama unajua job. Everything else na masomo utatrainiwa from scratch ukianza job. So unaona hapa, "We have an excellent career opportunity for the role of supported living support worker to join the team within our supported living service. The role to support individuals who are nonverbal on the autism spectrum with learning difficulties and those who have other challenging behaviors. The ideal candidate would be someone with," sasa hapa hizi ni qualifications, requirements zenye unafaa kukua ndio upate hii job. So moja yao ni a previous experience in taking care of service user with learning difficulties. Learning difficulties ni vitu kama autism, Down syndrome and other challenging behaviors. Requirement ya pili ni proactive person who can use your own decision making. Yeah, usikuwe mtu wa kungoja ati "Nifanye hivi, nifanye hivi." Huku watu huku hivi wanataka ukuwe na initiative. Kukiwa na problem, ukiona ukiidentify problem mahali, si ati unaiidentify alafu unanyamaza. Kenya najua tunasemanga, "Ah, hii si kampuni yangu, acha iende, hii si shida yangu, ama mi silipwi do kufanya hivi vitu." Okay, vitu kama hizo ndio zinafanya ustand out yani. So una identify problem na si ati una identify tu problem hivi alafu just for the sake, una identify problem na una come up with a solution. So by the time unaenda kwa boss yako unamwambia, "Hapa hivi kuna shida, ni hii hivi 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 na hivi, na naona ni kama hii ndio solution inaweza isolve hivi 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 na hivi, unafikiriaje?" So una approach mkubwa wako na shida na solution at the same time, wataona unawapatia value kwa hiyo kampuni. Si kama Kenya, hata hiyo shida unaiona tu na unaachana nayo. So iko hivyo huko hivyo. So yeah, proactive, unakuwa proactive. Alafu kuna willingness to learn and develop your skills. So mimi notice huku hivi hawasema, hawataki ati ukuwe na qualification kaa zote. Hizi job za Kenya ovyo unaitishwa sijui PhD na ni job ya kufagia. Hiyo ni ujinga.
Huku hivi wanataka ukuwe willing to learn. Juu hata ukiwa na hizo ma masters na PhD Kenya, ukiendanga huko hivyo bado wanakutreating ni kaa hujui yani, na wanakulipa pesa ingine kidogo sana. Mimi nilikuwa na do job place ingine hapo bana, nilikuwa nalipwa pesa ya ovyo tu sana. Yeah. So huko Kenya, but hiyo iliisha, ilinisaidia vile ilinisaidia na nashukuru Mungu. But hapa hivi hawaangalii kile umesomea, wanaangalia willingness to learn and develop your skills. Alafu wanataka pia good attitude and work ethic. Huku manzee hakuna bribery, hakuna udanganyifu. Ukiwa job huku watu wanafanya job yao proper. Ukipata hata mtu anafagia street, yani umse haezi chelewa. Ameambiwa we ukuwe hapa kila siku at 5 a.m. Hii street nataka iko imeng'ara by 6 a.m. Watu wa rush hour wakienda job wapate hii street imeng'ara. Every single day utapata hiyo street imeng'ara. Umse atakuwa yani committed kabisa. Hata haimatter job ni gani, watu huko wako committed kabisa, work ethic yao iko juu sana. Ukiapproach kama government office, hakuna mtu anaweza kuitisha bribe, na msa kuitisha bribe tu ummulike tu hivi, anafutwa job immediately. Hata si lazima utoe evidence ama nini. Like ukitoa tu hiyo allegation tu hivi, huyo msee anafutwa job ama anasuspendiwa immediately, anatolewa hapo. So hiyo ndio wanamaanisha na work ethic. Alafu pia ukuwe able to work independently as well as part of a team. So yeah, hiyo ni self-explanatory. Empathetic to people and kind. So kama una work hizi job za care, hizi job za kuchunga watu, kuongea na watu, lazima ukuwe mtu compassionate, ukuwe mtu yani emotional. Ulikuwa unapenda watu emotional, yani si emotional ile ya kulialia kila saa, ile emotional yani unaweza relate na msee like oh sorry, hiyo kitu ndio ilinishinda, ndio maana mimi si applying job guys, yani mimi siwezi kuwa like emotional, yani mi like ukikuja uniambie shida zako, especially watu wa huku, like ukikuja uniambie shida zako na mimi natoka Africa bana, mimi natoka Kenya, shida gani yako inaweza shinda yangu kule mimi nimetoka? So watu tulishaishi Islam, tushaishi wapi, so uko na shida gani? So mtu anakuambia, "Oh, my mental health is not good," sijui nini. So hiyo kitu ilikuwa inanishinda, mtu ananiambia mental health yake ni mbaya na jamaa analipwa salo four times kuniliko, alafu lazima tu yani job inataka tu mimi nikuwe compassionate, yani nimsikize. Hiyo kitu nilishindwa, so niliachana na hizi job guys. But kawe ni mtu hivyo, uko hivyo, unaweza kuwa compassionate nini nini, hizi ndio job kama zako. Alafu pia the only experience wameitisha hapa ni caring for people, one year experience in a similar role. One year, hawaitishi sijui 10 years experience na ndio umegraduate kama huko Kenya, TZ, ni one year only, so hiyo inatosha. Na wamesema tier 2 sponsorship provided. Acha tafute job ingine yenye iko healthcare related. Acha tuone hapa, acha tuone hapa. Most of the graphic designer. Unaona hii wameweka graphic designer na hadi wameweka kwa title tier 2 sponsorship, wameweka hapo like straightforward. Na huko salo wafichangi, salo wameweka hapo 22 to 23,000 a year. Hii salo unaweza manage nayo ukiwa London na uko single. Kama uko na familia, maybe huyo mwenye familia na ako na job pia, but hiyo 22 to 23 unaweza survive nayo comfortably sana huku UK kama uko single. Kama uko na familia, shida kidogo hapo. So hapa hivi graphic designer na wameweka tier 2 sponsorship. Hii hata hakuna haja ya kusoma description juu ashatuambia wana sponsor. Qualifications, acha tuone hapo, wanasema bachelor's preferred. So ndio job ya kwanza inaitisha bachelor's, but wameweka preferred, wameweka si lazima. So preferred. So hii inamaanisha nini? Ukiona wameweka preferred wanamaanisha wewe ndio unajitetea, skills zako ndio zinajitetea. So job kama hizi ziko IT related, lazima ukuwe na portfolio. Huko wanaitanga portfolio, yani ni kama CV. So iko online, una post online kazi yako. So kama uko na mambo za technology, IT, programming, graphic design, lazima at least ukuwe hata na website, personal website yenye umejidesignia we mwenyewe, umeonyesha graphics, kila kitu, na inaonyesha like kazi yenye unaweza fanya, type of quality of work yenye unaweza toa. Hiyo ndio vitu wanapenda kuona. So ndio maana wanaweka preferred. So wanamaanisha degree si lazima, inategemea na kile unajua.
And then at least one year experience. So usione tu job hapa imeandikwa tier 2 sponsorship, huku huko tu hivyo unafanyanga job zingine umeona tier 2 sponsor graphic design, hii kitu ni rahisi, mimi naweza somea tu na siku moja, wacha nitume hii job nirushe CV. Hii inakuspoilianga ukirusha rusha tu CV yako kwa jobs tu zote zenye unaona na hauko qualified, unaingianga kwa tu blacklist tudogo. Huku hivi recruiter hawasomangi CV yako. Kuna kwanga na kitu inaitwa, sijui inaitwa content management system, profile management system, watu wa HR wanatumianga sana. So hizi ni ma software zina filter out ma CV. So ikiona msee ametuma CV na haina hizo keywords, hauna experience, hauna at least one year experience, yani ni msee hata hujaifanya hiyo job na umetuma, hiyo system ina blacklist immediately. So make sure usitume tume tu ma CV ovyo ovyo kwa majob hauja qualify. So make sure hiyo job ume research poa, umequalify poa, umefanya at least one year experience kwa hiyo job yenye inapeana sponsorship, ndio ukiapply unajua kile unafanya. Yeah, ndio usipigwe kwa hizi ma blacklist ya hizi ma software. Yeah, so hii job unaona wameitisha hizo vitu. Alafu responsibilities hapo, acha tuone responsibilities ya hii job. Wameweka demonstrate graphic design skills on multiple projects. So lazima uonyeshe kazi yenye unafanya. Collaborate with marketing and sales team to identify objectives and requirements, require prospective clients' business needs and goals, and make recommendations to the creative director based on overall corporate identity. Yani upeane recommendations, usikuwe tu hapo unangoja upewe kazi ati sasa ati unangoja tu wewe ni graphic designer umekaa unangoja we chora hii marketing, chora hii marketing iseme hivi hivi na hivi, alafu uende uchore. Una identify opportunities for hiyo company, unasema by the way nimetengeneza hii graphic naona nikaa tukipost kwa Instagram ama kwa Facebook itatuletea inflow, itatuletea marketing, itatuletea vitu kaa hizo. So unakuwa proactive, yani kama unafanya hiyo kampuni, yani unaonyesha una care, unaonyesha unajua kile unafanya yani. So hivyo ndio vile wanamaanisha. Create innovative designs that are in line with company goals. Hizo ni kazi ya graphic designer tu. Identify alternatives, present creative solutions and implement design changes requested by clients. Hiyo ndio kile nawaambia, usingoje tu upewe kazi. Pia una identify alternatives. Kama kuna graphic designer mwingine ametengeneza kitu, pia wewe unatoa recommendations, unatoa feedback yako, unasema by the way tukichange hii maybe inaweza work. Present creative solutions, ujue kuongea na wateja bana, ujue kuongea na wateja kwa kizungu. Najua hapa naongea Kiswahili but ukiapply hizi job za huku ujue at least kusema kitu na kizungu. Watu wa Tanzania bana, mjifunze kizungu. Huku hivi lazima kizungu lazima. So hauwezi tafuta sema unataka connection ya kukuja UK na hata kizungu ni ngumu. Watu wa Tanzania please, hapo kwa comments, see this, nawaambia tu live live, yani mjifunze kizungu kama unataka kuja hizi kazi za UK. Kuna pia hapa analyze and interpret data related to market trends and customer preferences. Hizo ni job za hizo graphic designer. So hapa tunaona, yeah, hizo ndio vitu basically wameitisha. Salary ndio wameweka, benefits pia wanaweka, company events, free parking. Hizi ni benefits obvious, lakini benefits ni benefits. 8 hour shift, hiyo ni poa. Pia per year mnapewa performance bonus na yearly bonus. Jobs mingi za huku hivi zinakuanga na bonus. So ukifanya job poa at the end of the year kwa company Christmas party unapewa check ya pesa mingi, bonus, yani kuonyesha umse umefanya job mob sana, shika hii bonus. Na hiyo inakuanga kitu poa sana. So chapa hivi tuone job zingine. Job zingine zinapeana sponsorship. Kulikuwa na pharmacist. Pharmacist, kama ni pharmacist, kuna job hapa inapeana tier 2 sponsorship available. So yeah, sitaki kuipitia, sitaki video ikuwe refu, but at least mmeona the types of jobs zenye zinapeana hizi sponsorship. At least mmeona the types of jobs zenye zinapeana hizi sponsorships na vile ya kuzitafuta. By the way, nimesahau website ingine yenye inapeana hizi sponsorship pia. Kama wewe ni mtu professional unafanya hizi corporate companies, ni LinkedIn.
linkedin.co.uk. LinkedIn. Website ingine yenye unaweza pata hizi jobs inaitwa LinkedIn, linkedin.com or .co.uk. LinkedIn, linked, linkedin.co.uk, linkedin.com. So hiyo pia ni watu corporate, kama unafanya kwa kampuni uko na unatafuta hizi professional jobs, enda pia hapo LinkedIn na ufanye the same formula, type tier 2 alafu title ya job yenye unataka, na utapata hizo jobs zenye zinapeana hiyo work permit, hiyo tier 2 visa sponsorship. Na hivyo ndio vile unapata jobs zenye ziko na visa sponsorship huku UK. So kwa next video nitaonyesha pia ya kuapply, format za CV na vile ya kuapply. Sasa ukishapata hiyo offer ya hiyo kazi, vile ya kuanza process ya kuapply for hiyo work visa, juu pia inakuanga process ingine lazima pia ujue. So sometimes hao employer watakusaidia, kila wanakutumia tu inaitwa hiyo certificate of sponsorship, inaitwa COS. So hiyo ni basically offer letter na certificate inaonyesha huyu msee tunataka kumhire, hii ndio certificate kwamba tutamsponsor akuje UK. So once wamekutumia hiyo certificate, hiyo sasa ndio unatumia sasa wewe kujiapply hiyo skilled immigration tier 2 worker visa ndio utatumia. So in the next video nitawaonyesha sasa vile ya kuapply hiyo job. So asanteni sana kwa kuwatch hii video. Tupatane kwa next video. Subscribe, like na share na comment hapo chini kama mpenda hii video na anything else mnataka niseme.